Keki yake before tugawe budget ya national government.
Wahasibu nchini wametaka kuwekwa kwa sheria madhubuti itakayowalinda pindi wanapojitokeza kama mashahidi kwenye kesi za ufisadi maeneo yao ya kazi na hasa katika ofisi za umma. Kupitia taasisi yao ya wahasibu ICPAK, wahasibu wanasema ipo haja ya kuweka sheria na mifumo ya ulinzi mahsusi kwa kushughulikia ushirikiano wao katika kutoa ushahidi wakati wa kesi za ufisadi. Wakizungumza huko Vihiga kwa pamoja, wahasibu hao wakiongozwa na Hesbon Omolo wamesema kuwa lengo lao ni kuhusishwa pakubwa kwenye mipango ya kutengezwa bajeti za kaunti na ile ya serikali kuu ili kuhakikisha hakuna ufujaji wa fedha za umma.
Mambo yanayohusu ufisadi, ukiwa una habari yote na umejitokeza kusema ya kwamba katika tuseme kaunti ya Vihiga ama kaunti yote kuna ufisadi ambao umeshuhudia, basi sisi kama taasisi mara nyingi tunahimiza kaunti zote katika zile sehemu muhimu za uwajibikaji, tafadhali hakikisha ya kwamba umeajiri wale wahasibu ambao wakiwa ndio wafisadi tunaweza wachukulia hatua. Pasi na hayo, sisi kama taasisi tumeweka mikakati ya kupambana na whistleblowing. Tuko na ile policy ambayo inashughulikia mambo hayo na tuko na mikakati ya kufanya kazi pamoja na ile EACC.
Professionalism is needed when you are carrying out our roles, and where we have the issues of ethical conduct, our seniors and officials have confirmed that there is an element and procedure that can be used or applied dealing with a quack or rogue accountants.
Kunazo zile tunaita standards ama sheria ambazo zinatumika kusaidia kuhifadhi fedha ama kuangazia kwamba fedha zinafanyika kuambatana na ile bajeti imewekwa.
It's not any other person that qualifies to be called an accountant. It's that person who is also registered with ICPAK, has a membership number, and that's what we call an accountant.
Tukiachana na masuala ya wahasibu, turudie taarifa ya awali ambapo chama cha African National Congress ANC